Kitendo cha wewe kukubali kuwa mheshimiwa, tafasiri yake umeruhusu watu wengine kuto kuheshimiwa.
Filamu nyingi za Kitanzania zina kawaida ya kuchanganya lugha. Utakuta mtu ana, sijui tuseme ni Kiswanglishi au ni vipi. Maana unaweza kukuta okay sawa ndo ziko nyingi kuliko Kiswahili chenyewe. Na vile vile bado haitoshi, ni filamu zinaitwa filamu za Kiswahili. Mimi jina langu naitwa Madebe Lidai almaarufu Nabii Mswahili.
Hata chakula ni uchafu, na ndio maana ukimaliza kula unanawa.
Shuleni nimesoma mpaka darasa la 7. Ndio mwisho wa elimu yangu. Sikuendelea. Baada ya hapo nikasoma lugha ya alama. Baada ya hapo nikasomea tamaduni. Baada ya hapo nikabaki nyumbani nikawa nashughulika na shughuli za kawaida za mtaani. Kwa hiyo Kiswahili nakijua kwa sababu nilisoma sana vitabu vya Kiswahili.
Hivyo una mpango gani na yule msichana?
Nataka kuoa mke wa pili, hivyo nipo katika maandalizi ya kutafuta.
Biashara yangu mimi ni Kiswahili, kwamba natengeneza sinema zenye flavor ya Kiswahili, zenye ladha ya Kiswahili.
Kilichokomaa kukiondoa katika ukomavu wake inahitajika subira.
Ukitoka nje ya filamu ambayo wanajikuta hawawezi kuangalia na familia zao nyumbani, hapo ndo utakutana na ukakasi. Lakini hivi vingine vyote wanakopo busy katika kujaribu kudadavua ili wapate utofauti wa kile ulichokisema. Na ndo kitu ambacho wao wanakihitaji zaidi, ili wakiangalia wajifunze. Yaani hawataki waangalie alafu waache. Wanataka waangalie wajifunze. Sasa ukitoka kidogo nje ya mipaka ukawa unaelimisha lika fulani kupitia masuala ya maudhui ambayo hayatawaruhusu wao kuangalia na wanao na watoto zao, hapo ndo inatokea utatizo kidogo.
Mwanamke akikuchukia ana uwezo wa kukunyima mtoto aliyo tumboni, lakini pia akikupenda ana uwezo wa kukupa mtoto wa mwanaume mwenzio. Hayo ndiyo mapenzi mubashara ya huku.